Mwenyezi Mungu ambarikie Sheikh Hassan Ng'onyo pamoja na Sheikh Omar Muhia, awekee katika mizani ya kheri zao siku ya Kiyama inshallah. Sanjari na hayo taarufu, kwanza tunao ndugu zetu viziwi inshallah wameingia hivi sasa, at the usual, kama kawaida yao bila kukosa tunao. Lakini pia tunaye Ustadhi Ibrahim, ni mtu wa harakati na alim masha Allah, kuliani kwangu. Lakini baada ya hapo tunaye Sheikh Sabasi bil Kubra, ni al-Allama al-Mujahid al-Kabir, ni mtu wa harakati, ni shekhe letu, ni baraka yetu. Wallahi sisi tunajisikia furaha kwa yeye leo kututembelea sehemu kama hii hapa. Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila hatua, amkunjulie riziki zake kwa upeo wa zaidi ya macho yake, lakini pia amtembeze dunia nzima kwa sababu ya harakati za kidini, na Allah amkubali yeye pamoja na sisi. Lakini kushotoni kabla ya Sheikh Omar tunaye mhadhiri wetu, habibi wetu, ameingia naye muda si mrefu, yuko kabla ya Sheikh Omar Muhia pale, naye ni baraka, kumuona kwetu ni faraja. Lakini pia akifuatiwa na Sheikh Omar Muhia mwenyewe ambaye ametualika katika hadhara yake hii ya Maulid, na sisi tunatia nia kwa sababu nia matia, nia ni farasi, tunaweka nia kwenda inshallah. Na kwenye hadhara tunaenda kwa mambo mbalimbali, wengine tunapelekwa na mawaidha, wengine tunapelekwa na chakula. Wakati mwingine nilitakiwa atuambie kuna kuku wangapi ili tuende na mfuko kabisa. Lakini pia baada ya Sheikh Omar Muhia alokuwepo hapa alikuwa Sheikh Hassan Ng'onyo, ameondoka. Baada ya hapo tunaye anko wetu Mzee Yusuf pamoja na Mzee Seif, lakini pia tunaye Sheikh Shafi Salim ambaye leo tuko naye hapa, na leo tumemwomba tuende naye tukasali Ijumaa, maana siku nyingi tumesikia tumemisi nasaha zake misikitini. Kwa hiyo Sheikh Shafi tuko naye na tutamsikia kwa sababu hapa nyumbani kwake. Kwa hiyo tutasikia kilma chake kilichokuwa na baraka na nasaha yake. Lakini pia kuna wenyeji, lakini pia na waandishi wa habari wote mbele yangu. Lakini kwa sababu watu bado wanaendelea kuja, mufaja ametokea mzee wetu, shekhe letu Habib Uthman Mazinge, naye tuko naye hapa, ameingia hivi sasa. Ni baraka kubwa, tunafurahi kwa hilo. Panapokuwa na watu wazima jambo haliharibiki. Na kwa taarifu yangu, nami ni Darweshi Othman Michael, niko hapa mwenyeji wenu. Kwa hiyo nasema inshallah karibuni sana. Sasa kwa ajili hiyo tunaomba Sheikh Ibrahim atabaruk angalau hata dakika 3, atabaruku kidogo kwa kile atakachotupa, alafu baada ya hapo tutaona nini kitakachoendelea inshallah. Sheikh Ibrahim, tulikuja kwako kule Kigamboni ukatukaribisha.
Naam.
Kwa hiyo na leo angalau dharma moja tutukulipe na wewe. Karibu inshallah katika zawia hii.
Wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi khalaqna wa awjadana fi hadha alalam, wallahu alladhi baina alif wa lam wa mim. Amma alif huwa Allah ta'ala, wa amma lam huwa Jibril alayhi salam, wa amma mim huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allah tabaraka wa ta'ala kana wa huwa ala makan qabla khalq al-makan, lam yataghayyar lahu amma kana, alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma sayakunu wa alima ma la yakunu law kana kayfa kana yakun.
Wassalatu wassalamu ala man sumiya biism Ahmad ala wazni af'ala fazida fi awwalihi hamzatu litafdhil aljinsi fasara ahmada thumma uskinat fa'ul kalima litamami libna'i alwazn fasara ahmada yuhmidu ihmada. Wassalatu wassalamu ala ashrafihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, niko mbele yenu hapa katika zawia hii ya Sheikh Othman Michael. Mwenyezi Mungu amnawirishe na amjaze kila la kheri na amfungulie mambo yake na sisi wote pia kwa ujumla. Nimejisikia furaha kubwa sana kwa sababu kama alivyo introduce mwenyewe awala mara, kasema alifika kwangu kule Kigamboni. Ni kweli kabisa alifanya vita kubwa sana, na mpaka leo shekhe wanauliza kila siku utakuja lini, na mimi nasema insha Allah huyu bwana ni mwamba atakuja, sababu huyu ni mtu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wote ni watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah.
Na kama ilivyokuja taarifa hapa ya maulidi kubwa sana ambayo tumetaarifiwa, sisi wote ni watu ambao tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye laulahu ma khuliqati shamsu wala qamar. Kama si Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama vitu vyote hivi msingeviona kwa sababu ya nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamma arada khalqu mawjudat wa hafadha al-ard wa rafa'a samat qabadan qabadatan min nuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alipotaka kutuumba, kuumba vyote vilivyoko duniani hapa, cha kwanza alianza na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala kunu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaamrisha kwamba kila kitu kiwe katika nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ufanyaje? Qabadan qabadan min nuri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ndipo ambapo na sisi tumeambiwa katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufate sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa kwa taarifu ya sasa hivi kulingana na muda, mimi niwaambieni kitu kimoja tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema laqad kana fikum rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu ninyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiigizo bora. Tunapaswa sisi wote tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana unaona hata shekhe letu hapa anapofanya masala yote ya ilaji, akitaka kutusaidia tibu, watu tuna maradhi mbalimbali, anamtafuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema nini juu ya masala haya, basi anatusaidia. Shekhe anafundisha, anatusaidia katika dawa, lakini anatusaidia kwa visomo na anatusaidia kutufundisha. Kuna watu wanasoma kupitia Sheikh Othman Michael. Miongoni mwa sunna moja ambayo shekhe, nadhani hii ndo na niseme kwamba sijawahi kukwambia, sasa nataka nikwambie, iko sunna moja ulifundisha na watu wengi mimi wamenipa taarifa kwamba athari ya kile ulichokisomesha wamekiona, na ni baada ya wewe kuja pale kwangu na ukafundisha ile sunna ya usiku ya rakaa mbili, ambazo rakaa zile kwa mujibu alivyoelekeza shekhe wetu, akasema mtu ambaye ana shida asimame usiku ule wa mwisho, ile theluthi ya mwisho, aswali rakaa mbili. Katika zile rakaa mbili, kila rakaa moja, rakaa ya kwanza soma alhamdu na surati Al-Kafirun, kul ya ayyuhal kafirun, naam, surati Al-Kafirun. Lakini akasema rakaa ya pili ataswali kisha na atasoma surati Qul huwallah, nafahamika maarufu. Kisha baada ya hapo itategemea afya yako, ikiwa iko sawa salama, waweza ukakunuti kumwambia Mola wako kile ulichokuwa nacho. Lakini pia vile vile akasema kama hutaweza kusimama, basi katika kunuti waweza ukaenda ukasujudu. Ukimaliza kusujudu utatoa salamu, kisha ukitoa salamu utaenda sijida tena. Swalie Mtume Muhammad. Ukienda katika ile sijida, nenda kamwambie sasa Mola wako shida zako.
Sheikh alikisomesha na watu walielewa. Baada ya hapo watu walinipa mrejesho, akasema Shekhe, ile sunna imetusaidia sana, mambo mengi yamefunguka. Kwa hiyo Shekhe, kwa ujumbe wako sasa leo naufikisha rasmi. Waumini wengi wamefanikiwa kupitia hiyo, na haya ndio mafundisho ambayo tumefundishwa, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona jambo lako kimbia kwa Allah, hakuna mahala pengine unaweza ukatatuliwa. Kwa hiyo inshallah mimi nifikie hapa. Sheikh, nikushukuru kwa ukaribisho wako uliokuwa mzuri na wote mliofika hapa kwa ajili ya zawia hii. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi kana wa huwa ala ma kana qabla khalqi makan wa lam yataghayyar amma kana alma ma kana wa alma ma yakunu wa alma ma sayakun wa alma ma la yakunu walau kana kaifa kana yakun. Verily, God was, and he still is the way he was even before created time and space. He is all along been mutable. He knows what was and knows what is. And he knows what is stop. And he knows the non-existence. And the non-existence had been there. He knows the non-existence how would have been. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, mashekhe zangu, walimu zangu, shekhe wangu Sheikh Othman Michael, mwalimu mkubwa ambaye mimi huwa namfuatilia sana, kwanza kwa unyenyekevu aliokuwa nao na upendo kwa Waislamu wenzake na kwa watu wengi, hasa kwa hususan katika sisi wahadhiri. Nadhani kama ni mara ya tatu nimefika hapa. Kishekhe ana upendo, wallahi Allah amzidishie kheri nyingi sana, na sisi tuwe miongoni mwa kuiga yale ambayo anayafanya kwa baraka za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mimi sitasema mengi kwa sababu kuna viongozi hapa, na shehe wangu Sheikh Sabas Al-Kubra ambaye ni amiri wa Umoja wa Hadhiri mkoa wa Dar es Salaam, akiwa amefuatana na viongozi mbalimbali hapa na mimi nikiwemo katika huo umoja wa wahadhiri, lakini pia mimi ni katibu wa Al-Mahdi Islamic Propagation Center mkoa wa Dar es Salaam. Na pia katika hilo, kwa kufupisha tu ndugu zangu, ni kwamba yanayozungumzwa hapa ni chuo. Hii ni zawia lakini ni chuo. Mimi nimebezi sana katika kazi ya kulingania. Maana yake mimi sio alimu, kwa maana mimi ni mtu wa jitihada. Lakini katika sehemu ambazo kubwa mimi sana napenda kulingana na yale tunayowafikisha kwa wasiokuwa Waislamu, kwanza ni kuonyesha ukweli wa maneno ya Qur'an. Kwa mfano, Qur'ani nzima, neno Al-Qur'an lenyewe Mwenyezi Mungu ameliweka katika mpangilio ambao wenyewe ni muujiza tosha. Kwa mfano, Al-Qur'an limeundwa na herufi sita. Kuna alif, kuna lam, kuna qaf, kuna re, kuna hamza, kuna nuni. Herufi sita tu. Na ukitafuta idadi ya hizi herufi utakuta idadi yake pia inaendana na hesabu ya aya zote ndani ya Qur'an. Kwa mfano, alifu ziko 2346, lam ziko 2117, ukienda katika herufi qafu ziko 329, re ziko 484, hamza ziko 170, nuni ziko 1180. Ukipiga hesabu hapo unakuta takriban ni 6236, ambao hii ndio idadi ya aya zote ndani ya Qur'an. Kwa hiyo the ring composition ya jina Al-Qur'an lenyewe limekaa kimuujiza, tofauti na vitabu vingine. Kwa mfano, neno Biblia, neno la Kigiriki ambalo lina maana biblos, kwa maana ya maktaba, halimaanishi kitabu cha Mungu. Na hili neno unalipata kwenye gamba tu la kitabu, ile ukiingia ndani neno Biblia hakuna. Ndio maana Sheikh Mazinge tangu zamani kuna maswali kuwa anauliza watu, aya gani Mungu anasema Biblia kitabu changu? Mpaka leo hakuna majibu. Kwa hiyo mimi nimebezi sana huko. Nimalizie kwa kusema wataalamu wa sayansi wanasema religion without science is blind.
Yaani wakiwa na maana kwamba dini bila ya sayansi ni sawa na mtu kuwa kipofu. Lakini pia wanasema religion without science is blind, kwa maana ya kwamba ili mtu uwe wa dini, mfano ukiwa kwenye dini lakini uwe na maarifa. Ndio maana wakija mashehe zetu hapa wana uwezo, mfano hata katika alichoeleza hapa aliyetoka ni kwamba Sheikh Othman Michael alitoa darasa ambao limekuwa faida kwa watu, lakini dua, watu wasomaji ni wengi, ila kuna waombaji dua. Sasa Sheikh Othman Michael ni muombaji dua, kwa sababu kusoma watu wengi wanajua kusoma, lakini je, unasoma kwa vigezo? Kwa hiyo mimi niishie hapa tu kwamba sitaki nieleze mengi, lakini mimi ni jitihada, si katika maalim kama waliopo hapa. Kwa inshallah mimi naomba nibezi tu katika nafasi yangu. Mimi ni mlinganiaji na sehemu kubwa katika kuonyesha ukweli pia wa maneno ya Qur'ani, wasa hautoshi, siwezi kudadavua hivyo ambavyo huwa navitumia katika kufikisha ujumbe. Kwa hapa niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waarabu wana maneno yao wanasema yuqasaru almar'u baina asgharain hadha lisanun walqalbu. Kwa kweli mtu hupimwa kwa vinyama vidogo viwili, ulimi na moyo. Yani kila anayekuja kuzungumza hapa wallahi anamshinda mwenzie. Ndio maana kila mhadhiri alivyoingia nikasema leo tuna bahati kubwa. Ni muda tu hautoshi, lakini wallahi hatushibi kwa maneno kama haya. Kwa hiyo naomba tuzidi kuwasikiliza kwa makini zaidi. Kuna vyuma vitatu vimebaki, na miamba hii kama haijaja hapa, sio watu wa Busati kutokunielewa, watu huko duniani hawezi kuelewa kwamba amefika pale Sheikh Sabas hajasema, Sheikh Shafii hajasema, Sheikh Mazinge hajasema. Kwa hiyo Sheikh anaona kama hajazungumza, lakini ile neno tu Qur'ani kulichambua, yani ndo tumesoma na kutuongezea imani kubwa, na kwa maneno haya ataikuta jaza yake ni kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kinachotakiwa Waislamu hasa wahadhiri na mashekh, wallahi tupendane sana. So kila mmoja kwa upande wake, hata awe ni katibu, ana msaada mkubwa kuiendeleza hii dini ya Allah. Ni bahati mbaya tu tunapokuwa hatupendani walinganizi, maajabu makubwa kweli kweli. Kwa hiyo tupendane kwa sababu letu ni moja. Kila mmoja anailingania kwa staili yake, miidamu anaopeleka Uislamu hata ni kwa vitendo, lazima tumpende. Na ili uwapende mashekhe wenzio, lazima ujifanye ili jambo la dini lako, wengine wote wasaidizi, kwamba mimi hasa ndo mwenyewe, lakini Sheikh Mazinge ananisaidia, Sheikh Sabasi ananisaidia. Kwa ukimwona mtu anakusaidia katika jambo lako utampenda, na hata ukiona kaharibu utamvumilia au utampa maelekezo. Kwa hiyo leo ni siku moja ya neema kubwa kweli kweli. Ilikuwa sasa hivi nimwambie Sheikh Sabas aendelee kutokamana na ala Sheikh alizozitia hapa, ilikuwa ni ukurasa wake, lakini mhadhiri wa pili amekuja kutuibua kwamba sasa aendelee kwanza Sheikh Mazinge ili kutilia mkazo ile message ya kibiblia, alafu baada ya hapo ni mnoe Sheikh Sabas na imani tutafaidika. Mustaaduni inshallah.
Inshallah.
Inshallah Sheikh Mazinge tunakuomba uje.
Mimi leo sijajiandaa kusema, lakini nimeswali hapo msikiti mmoja nikasema saizi kwa nipite kwa Sheikh, lakini nimefika hapa nimemkuta Bahari Kigogo, Bahari iko hapa na ndugu yangu. Mimi sisemi mengi, atakayemdharau Mtume basi yeye amekosa pepo, kwa sababu hata hizo kamera unazoziona hizo zimetokana na Qur'an, kwa sababu Mtume alikuwa anaambiwa ikra, Na yeye anasema ikra. Kwa Sheikh Michael ukija hapa ukisema Sheikh Sabas na kamera kwenda kama hata Sheikh Sabas. Kwa hiyo haya yote yako katika Qur'ani, maneno ambayo Sheikh amesema la raiba fi huda lil muttaqin, kitabu ambacho hakina shaka. Kikubwa kama alivyosema Sheikh, tuombeane dua alafu tuondoe ule umimi. Unajua kuna wengine na umimi, aishakuwa nacho anamuona mwingine asiyekuwa nacho hana maana.
Naam.
Kati lazima tusaidiane. Mimi namtegemea sana Sheikh Sabas katika vitu vyake. Sheikh Sabas ana vitu mimi sina, lakini na yeye mimi na vitu yeye hana. Sheikh Sabas amebezi kwenye manahu, balagha, sarfa nini na mimi kuna vitu nimezama vile vile shehe huyu hana. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza mimi Mkristo, kwa nini mtume alioa Bi Aisha ana miaka 9? Nikamwambia kwanza hii hadithi ya uongo, afu la pili yule sio dada yako. Yaani short and clear. Hatuzungukani hapa wala nini. Kwa sababu kama aliolewa manake mzee alitoa ruksa. Alafu ili ndoa itimie inabidi yule anayedai mahari aseme kwamba mimi nahitaji kiasi fulani mahari, wana apewe mahari ili iwe ndoa isiwe, si ndio Sheikh? Sasa nikaambia tufanye hiyo ni hadithi swai kabisa. Ndio kishaoa. Mimi nilifikiri labda unasema mtume alienda kinyume cha alivyoteremshwa maneno ya Allah. Oweni katika mnaowapenda wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo Bi Aisha alikuwa miongoni mwa wale, lakini mtume akapendelewa zaidi. Akaniuliza kwa nini yeye kaoa zaidi? Nikasema surati Al-Ahzab inasema kwa sababu yeye alikuwa anatangaza dini ya Allah. Kwa alikuwa ameweka wanawake sehemu mbalimbali ili akienda kule asipate shida. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi tuombeane dua, tushirikiane. Na ndugu yangu hapa huyu imamu wa kule Kigamboni anasema kuna hadithi, kuna sunna alifundisha zimeleta matokeo. Kwa hiyo sio wale wanayepata matokeo, matokeo unapata wewe, una malipo makubwa mbele ya Allah.
Mashallah, mashallah.
Matokeo yanakuja kwa Sheikh Sabas. Kwa mfano Sheikh Sabas siku hizi yuko kwenye ZBC2. Unaona yale anayoyatoa pale, yale masomo anayoyatoa pale yale, kuna watu wengine hawana. Kwa hiyo wakisoma pale wakiyafanyia kazi, maana Sheikh Sabas anapata na wale wanapata. Hata kwa mfano Sheikh Sabas akitangulia, kwa mfano awe ameondoka duniani, kwa mfano natolea mfano tu, awe ametangulia, kwa hiyo thawabu zinakuwa zinamwendea kaburini.
Naam, hakika.
Usiogope Sheikh. Kwa hiyo mimi nikuhusieni ndugu zangu, hasa wahadhiri, tupendane, kwa sababu umoja huu tuliokuwa nao ndio utasababisha Uislamu uende mbele. Na kikubwa tunapokoseana basi tusiite hii mitandao kama hii, yani tunaanza kukosoana. Kama nimeona jana kwenye mtandao kuna yule mtu mmoja anaitwa Rashidi. Huyu Shaba Sabini hamtaki kumsema huyu. Rashidi anasema ija sijui bida, sijui kuoa wake wengi haramu, sijui kufanya nini Lakini wahadhiri mmekaa kimya. Kwa hiyo mimi nakuombeni Shekhe, msomeni huyo mtu kwa sababu huyo ana manaha au balagha. Mimi nikiingia kwa sababu nina jazba, wewe unanijua mimi ni mtu wa jazba, kwa sababu ule mimi namfahamu matendo yake yote. Nikisema ni amwage hapa, yeye atakimbia, atakuwa asemi. Sasa nakuachieni huyu, kama ameshindwa dini bora ahame, atuachie Uislamu wetu, kuliko vile shekhe anasema maneno mabaya sana. Ukiyasikia nafikiri DVD zake unaweza kana alikuwa anahojiana na Shekhe Bachu. Anakataa hadithi kwamba mtume hadithi hazifai ni Qur'ani. Bachu anamwambia kama hadithi hazifai, Mwenyezi Mungu alimwambia kielekeze, uelekeza uso wako katika kibla. Hicho kibla kinaitwaje kwa mujibu hadithi? Mara kaingia Sharifu Firdaus Wakaanza kuparamiana juu kwa juu. Mara anamwambia hakuna sharifu mweusi. Nafikiri mmeziona hizo hivi. Hakuna sharifu mweusi. Na sharifu anamwambia Muhammad hayuko Zanzibar. Kwa hiyo sasa haya mambo sio mazuri. Tunapohitilafiana basi turudi tukae wenyewe kwenye Qur'ani na Sunna ili tuweze kuyamaliza hayo. Mimi namshukuru ndugu yangu Sheikh Sabas, mimi hapa ni kwangu na huwa anakuja mashallah kama hivi. Namwombea dua sana, Allah muhifadhi, atuhifadhi na sisi na sote tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhakikishe kwamba tunafanya yale ambayo Allah na mtume wake atuamrisha, na inshallah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atuondole maradhi, atupe umri uliokuwa bora kwa ajili ya kumwabudu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niseme kwamba kwanza nitoe shukurani kwa kupewa nafasi hii na ndugu yangu Sayyid Sheikh Othman Michael, ambaye hakikatan amekuwa ni mtu anadhihirisha upendo wake kwa kila mmoja, na mimi simtazami kama Uthman, namtazama kama kiigizo pia katika sisi ambao tunainukia na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijasema ambacho ningependa niseme, ili nisije kusemwa na mwenye kusema siku ya kusemwa kuwa sikusema. Sasa kabla ya kufikia hapo, nataka niseme kwamba tunajifunza kwa Sheikh Uthman. Huko nyuma kidogo tulikuwa na dhana ya kwamba shekhe yoyote ambaye ameshika dini na ana imani, kipimo chetu kwamba huyu ana dini na ana imani ni ile hali mbaya na duni ya maisha yake. Turejee kumbukumbu hizi ziko hadhi, kwamba tunampimaje huyu shekhe ana imani sana, ni shekhe ambaye kashika dini sana, kipimo chake ni dhoful hali yake, kiwango cha hali yake ngumu, muonekano wake, kuanzia kila kitu chake, basi ndio tunasema huyu ndiye shekhe. Lakini Sheikh Uthman Michael akaja akasema hapana, si mtazamo sahihi na sivyo mafundisho aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yeye akaja kwa vitendo kutuonesha unaweza kuwa shekhe na ukaona imani nzuri, lakini pia kupitia imani yako, dini yako na kazi unayoifanya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anaweza akaneemesha maisha yako, akayabadilisha na yakawa maisha bora yenye kupigiwa mfano. Sasa nikwambieni, kupitia yeye Sheikh Uthman Michael, kwa haya ambayo amekuwa akienda nayo na taswira ambayo iko, kuna watu wengi sasa wanatamani kuzalika Sheikh Uthman wengi, kwa sababu wanaamini kumbe nikiwa kama Sheikh Uthmani na mimi nitakuwa kama namna gani, nitakuwa hivi na vile na vile. Na huu ndio mtazamo mzuri wa Uislamu. Ndugu zangu, katika hili mimi nitazungumza nukta chache ambazo ziko ndani ya Qur'an na kwa kuonesha umuhimu wa hichi ambacho kinafanyika hapa. Mwenyezi Mungu aniongoze insha Allah. Moja, Qur'an hii karim maqru'u bi alsinatina masmu'u bi adhanina wa mahfudhu fi sudurina. Qur'ani hii ambayo tunaisoma kwa vinywa vyetu na kuisikiza kwa masikio yetu, lakini tunahifadhi kwenye vifua vyetu. Qur'ani hii ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kitu kikubwa mno, jambo kubwa mno ambalo sisi tukishikamana nalo hatuwezi kupata dhiki wala tabu kwa namna yote ile ambayo itaweza kuwa. Sasa kwa kazi hii ambayo Sheikh Uthman Michael alikuwa akifanya kusaidia umma, kuadilisha, kuwaelekeza na hata kuwasaidia kwa matibabu pale ambapo inapokuwa kuna mitihani ipo. Mimi naomba nimpe salamu. Ni muda mfupi nilikuwa niko katika ardhi ya kisiwa cha Komoro na nikapata bahati ya kutembea katika zawia zote kubwa pale Komoro. Kwa wale ambao wamekwenda kule wanafahamu kuna eneo linaitwa Sujin, Misamihuli, lakini pia Moroni. Tukaenda sehemu mbalimbali ambapo kwa hakika tulishuhudia karamati na fahati za wanazuoni wakubwa ambao walifanya kazi ambao Allah aliwachukua katika ardhi ile pale, tukatabaraka kupitia kuombea dua na kuomba kheri zao. Lakini taarifa tu ambayo nataka nimpe ni kwamba ndani ya kisiwa cha Komoro nimepata salamu za huyu bwana mkubwa, namna ambavyo tunakwenda sehemu Naambiwa unamfahamu mtu anaitwa Sheikh Othman Michael? Naambia namfahamu sana, min zaani fili wa uduli, yani ni katika watu karibu yangu sana. Sema basi huyu mtu walillahi alhamdu, tunamuomba Mwenyezi Mungu kabla hajamchukua atuletee hapa kisiwani. Taarifa hii Sheikh chukue, Komoro wanakuhitaji kweli kweli. Ndio ujumbe huu ambao nimeupata. Sasa pointi yangu ya msingi ipo katika 17:82 Qur'an. Ndio nataka nikae hapo kidogo tu, alafu kisha niwapishe wasemaji waseme inshallah. 17 ni Surat Isra aya nambari 82. Tunayapata maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Sasa katika kuizungumza hii aya, mimi nilikuwa nataka tuone kazi hii ambayo inafanyika hapa, tuone thamani yake. Hebu tuitazame pamoja hii aya. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alitanguliza kusema huwa shifau wa rahma alipoizungumza hii Qur'an? Ni kwa nini Allah asingesema huwa rahmatu wa shifa? Lakini tafsiri za watu wengi tunapofasiri aya hii husema kwamba Allah ameshusha Qur'ani ikiwa ni tiba kisha na rahma. Iko hivi, tunaposema tiba, basi ili neno linabadilika katika utamkaji wake. Hunaka farqu baina ilaj wa shifa, kuna utofauti baina ilaj na shifa. Ilaj ni khatuwati tibia, yani ni zile hatua za kimatibabu, kuanzia mtu kupimwa kama ni hospitalini, vipimo, lakini pia huduma zile kama ni sindano, ni vidonge au ni dawa hizi mbalimbali, hizi tunaita ilaji, zile hatuwati ambazo mtu anapita kurekebishwa ile hali yake ambayo inamsibu, hiyo ni maradhi au hali yake nyingine, hii inaitwa ilaji. Sasa shifa inaitwa shifa. Ukisema shifa, maana yake umezungumzia natijatan anil ilaj, ni ile matokeo ya zile hatuati za tiba, baada ya kutoa matokeo sasa ya kwamba huyu mtu kapona, huyu mtu yuko vizuri sasa, hii ndio inaitwa shifa. Sasa ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aizungumze hii shifa? Pengine hakupenda Allah au hakutaka mwenyewe Allah kutumia ma huwa ilaju wa rahma. Angetaka pia angesema hivyo kwamba yunazil min alqur'ani ma huwa ilajun wa rahma, angetaka angesema hivyo. Lakini lau kama Allah angetumia hili neno ilaji, basi ingekuwa ni nafasi ya sisi waja wake kuitilia mashaka Qur'ani kwamba ina uwezo hakikatan kwa 100% kuweza kutusaidia katika mashakili yetu. Tungekuwa na ihtimal. Kwa nini? Kwa sababu ilaji ina ihtimal. Kwa sababu ilaji, tiba, inaweza ukatibiwa aidha ukapona au usipone. Kama Allah angeitamka Qur'ani kuwa ma huwa ilaji, maana yake tungekuwa sisi pia tuna ihtimali kwamba Qur'ani ima itusaidie ima isitusaidie. Allah hakutumia ilaji, akatumia shifa, kwa sababu shifa ni natija, ni yale matokeo ambayo halisi yanayotarajiwa ya kufaulu. Kwa ishara ya Allah akionyesha kwamba hii Qur'ani ikitumika vizuri katika ilaji, katika hatuati za ilaji, ikawa ni muwajihu, inaelekeza nini kifanyike, basi wewe hakuna wasiwasi, utapata natija ambayo ni shifa kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhi, niende kumaliza kwamba katika upande huu, kwa sababu nazungumza kwa kuwa tayari tupo kwenye bahari ya Sheikh Othman Michael, na yeye ndo ambaye kwa hakika amekuwa akituelezea makubwa katika haya. Iko hivi, lazim tuelewe kwamba kuna farqu baina almarad wasaqam wadau. Ukielewa hivi, kuna mazingatio pia ndani yake. Kuna utofauti baina ya maradhi, alafu kuna dau, kisha kuna saqam. Yote ukija kwenye tafsiri ya kawaida unahisi yote ni maradhi. Maradhi maana yake ni maradhi, saqamu ni maradhi, dau ni maradhi. Lakini kuna utofauti mkubwa sana, na huu ndio unauona utofauti na ladha ya lugha ya Kiarabu, kwamba unaweza kuona kitu hata ukiambiwa kuna baitu, basi ujue kuna utofauti wa baitu, manzilu, daru, maskan. Ala kulli hali kwamba sio kila daru ni bait na sio kila baitu ni daru, na wala sio manzil ni dar na wala sio dar ni manzil. Kwa sababu ukizungumza manzil ujue unazungumza nyumba gani, daru ni nyumba gani, baitu ni nyumba gani, almaskan kadhalik. Maana yake sasa tunasema unapoona marad ni nini, wanasema ni kalimatu al-amma. Kwanza tuelewe, ukisema marad ni kalima al-amma likulli illati usiba bil insan au ma asabahu al insan, lakin ma idha urifa an-naw'uhu. Kuna sharti hapa, Kwamba maradhi ni kelma ya amu kwa kila mashakil, kila ila ambayo inampata mwanadamu, lakini kwa sharti moja, idha urifa annauhu, endapo aina ya hayo mashaka yatakuwa tayari yamefahamika kwamba anaumwa nini, anashuhudia kitu gani, ana shida gani. Basi hiyo shida ikishafahamika, hiyo shida inaitwa ni maradhi, sawa sawa, iwe alhisia au maanawia, kwa maana maradhi yawe ya alam ya maumivu au maradhi ambayo hayana maumivu. Mnayajua maradhi ambayo hayana maumivu ni pamoja na maradhi ambayo yamethibitika, wanazuoni wakasema kukosa fedha. Mtu ambaye hana fedha ni mgonjwa, anaumwa maradhi, lakini maradhi yake hayana maumivu, kwa maana anasikia ndio sasa kiuno kinaniuma hapa mkono, bali anaumwa stress za kwamba hana fedha. Kwa hiyo yale ni maradhi ambayo hayana maumivu ya hisia yanayoonekana. Katika hatua hizi ukishafahamika kwamba wewe maradhi yako hayo ya kukosa fedha umerogwa, au wewe ni mahsud, au wewe umefungwa, ile kufahamika nauu yako ndio tayari inaingia katika kuli ya maradhi. Tunasema sasa haya ni maradhi. Lakini dau nini? Idha usiba al-insanu bi'illati, mwanadamu akipatwa na tatizo, halafu hili tatizo lam yu'rafu asababu, ikawa alifahamiki sababu yake, yuqalu bihi addau, hapo ndio hilo tatizo huitwa da. Kwa ukisikia tu dau, maana yake ni maradhi ambayo hayafahamiki sababu yake katika hali ya kawaida, iwe kidaktari iwe kawaida, mtu anaumwa lakini akipimwa hafahamiki anaumwa nini, anahangaika, anasumbuka, manuksi, anaangalia sababu ya nuksi ni nini, shida hii yangu ni shida yake ni nini, vifungu hivi vinatokana na nini, haelewi. Hii ni dau. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi aliyosema kwamba alipokuwa anazungumzia kuhusu maradhi akasema likulli dai dawa, hakusema likulli marad dawa. Kwa nini anasema da? Kwa sababu amekwenda katika ghaya, yani amekwenda kuishi kwa wewe mwanadamu. Ikiwa kama Mtume anazungumzia hata maradhi ambayo hayajulikani sababu yake, ukitafuta kila namna hujui, Mtume anasema hata hayo yasikukatishe tamaa, dawa yanayo dawa yake. Maanake kama maradhi ambayo hayafahamiki kabisa dawa ipo, vipi kwa maradhi ambayo yanafahamika? Maanake ukishajua tayari anaumwa ni figo, naumwa ni ini, haya ni rahisi zaidi kuliko haya ambayo hayafahamiki kabisa. Mtume akaenda kutumia neno ambalo linaashiri maradhi ambayo hayafahamiki katika hali ya kawaida. Okay, tumalizie neno la saqam. Saqam ni idha usiba al-insan bimaradhi al-muzmina. Saqam ni maradhi ambayo mwanadamu anapopatwa amradhi al-muzmina, maradhi ya muda mrefu sana, la yurja alburu, ikafika sehemu mwanadamu anaelekea kukata tamaa, yani mustasi, yani anaona kama nitapona kweli mie, hali imekuwa ni mbaya, ameishi na maradhi kwa muda mrefu, ndiyo haya maradhi yanaitwa saqam. Kwa hivyo lazima ujue mtu ambaye anaugua kwa muda mrefu, yale yanabadilisha daraja ya ile hali yake, ina change kutoka kwenye maradhi inakuwa ni saqam. Huyu ukisema tu saqam kwa mtu ambaye anajua masuala ya kiilaji, anajua huyu mtu ana maradhi ya muda mrefu sana ambaye anamsumbua, anaenda na namba. Ndugu zangu, nikwambie kwamba kazi anayofanya Sheikh Othman Michael ni kazi kubwa sana, kwa sababu umejiuliza ni kwa nini Mwenyezi Mungu ametanguliza shifa kabla ya rahma. Rahma ni nini? Rahma ndugu zangu ni ile mawaidha ambayo tunawaidhiana, kuonyana mabaya, kuamrishana mema, tukasoma Qur'an tukapata thawabu, tukahifadhi Qur'an, yote ni rahma hiyo. Kwa hiyo unaweza ukafahamu Qur'an arrahmia, ama shifaia, na kwenye shifa ndio kwenye engine, nguvu na power ya Qur'an iko hapa kwenye shifa, lakini liulil absar, kwa wenye macho wanaweza kufahamu hilo. Na ndio maana ukaona kanuni nzima ya balagha inasema fi taqdimi wa ta'khiri aghradu albalaghia wa aghradu hina ihtimamun bi sha'ni almuqaddam. Katika kutangulizwa jambo na kuchelewesha jambo kuna malengo, ndugu yangu. Usione jambo limetajwa mwanzo bure bure tu, la hasha wakalla. Kwa nini Allah anasema ma huwa shifa wa rahma? Kwa nini sio ma huwa rahma wa shifa? Maana yake Allah kuitaja shifa mwanzo alikuwa na maana ihtimamun bi sha'ni almuqaddam, kukuonesha umuhimu wa hili jambo lililotajwa mwanzo, kwamba kabla ya rahma, rahma inategemea zaidi shifa, uwe salama. Ndio maana Sheikh Othman Michael naye akasema pana, akaishi hapo kwenye hichi kiwanda kutengeneza sisi tuwe sawa sawa, twende tukafanye kazi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ili usali vizuri, utoe zaka, ufanye riziki zako, utafute kazi zako, upate riziki zako za halali, uende hija, popote pale inategemea afya yako inasemaje, una hali nzuri kiafya, uko sawa sawa. Ndio maana nakuaga nikisema idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afia.
Qaddimu al-afya, yani raddu sihatakum mafqud wa hafidhu sihatakum mawjud. Jitahidini sana kuhifadhi afya zenu ambazo mko nazo, mzilinde. Wa raddu sihatakum mafqud, na nyie ambao afya zimeondoka hakikisheni mnamuona shekhe, mnatafuta namna kwa Shekhe Othman Michael ili kurejesha zile siha mafqud. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Walipe na isiishie leo, iendelee habari kama hii insha Allahu taala. Ni baraka kubwa. Mwisho kabisa busatu letu leo ndo lipo ukingoni, na hii ni ada yetu ya kila Ijumaa. Kila Ijumaa tunakaribishana kama hivi, kila mwenye nasaha anakuja anatoa nasaha, alafu baada ya hapo tunapata baraka, tunaombea na Mungu, alafu tunakaribishana tena wiki zijazo. Hii ndio hali yetu tunaoendelea nayo. Mukhtasar, leo tulisali Mwananyamala, msikiti wa Takwa Mwananyamala. Tuligusa jambo moja tu, na hapa siligusi ila nalieleza kidogo tu. Kule mada ya leo tuliozungumza, tulizungumza mtihani mkubwa wa binadamu, na tukaona mtihani wa mwanadamu ni madeni, Sheikh, na ukosefu wa dini unaweza ukasababisha ukawa na mashaka na madeni na kadhalika. Kwa haraka haraka tukaona kinachosababisha madeni ni kipi, lakini hasara za kuwa mtu mdaiwa. Tukadadavua hasara 10 za mtu kudaiwa. Ya kwanza, ukidaiwa automatical heshima yako itashuka, waweza ukaja ukakunjwa hata na mtoto mdogo. Kwa hiyo hasara ya kwanza kifupi ya deni ni heshima yako kushuka. Hasara ya pili ya deni, utaongeza idadi ya maadui. So wenye vyao watakuja kukudai kwa nguvu. Utasema Othman Michael ndio yule ananidai hivi mpaka ananitia polisi. Sasa pia inapendeza wale marafiki zako waliokuwa closed nao, ikibidi usiwakope, kwa sababu utawafanya kuwa maadui. Lakini hasara ya tatu ya deni, freedom yako, uhuru wako utapungua. Kuna maeneo hutoenda. Utasikia Ijumaa, da pale kwa Busatu bwana, kwa Othman Michael Mazinge anakuja, twende ze. Sabasi pale anamdai shekhe pale. Akija je? Ukitaka kurushiwa hela Tigo Pesa, usitume, umeona daiwa shekhe. Usitume kabisa. Ukituma tu ishaka. Kwa hiyo jambo la tatu, ukiwa na madeni uhuru wako utapungua. Lakini jambo la nne, utaishi kwa aibu shekhe. Utamwaibisha mkeo ukiwa unadaiwa, utaibisha watoto wako. Sasa utakuwa unaharasiwa kila saa, deni deni. Lakini jambo la nne, la tano sio? Jambo la tano, siku zote watu wanatembea kwenda mbele, lakini mtu mwenye madeni anatembea kurudi nyuma. Huwezi kutoboa na huwezi kufanikiwa ukiwa na madeni, kwa sababu ukiwa na madeni hata yale maendeleo madogo utayamaliza shauri ya madeni. Utaanza kuuza redio, utauza TV, umenunua milioni 1 utaiuza 200,000. Ulikuwa unaonekana na gari, utauza gari, utauza nyumba, na ukishauza nyumba ndio ushakwisha. Alipanda ghafla kashuka. Vipi? Madeni. Senta zitafungwa shauri ya madeni. Lakini pia jambo la sita, ukiwa na madeni, fatwa kama hizi alizitoa Sheikh Sabas, uchambuzi wa Sheikh Mazinge na Sheikh hapa, zinahitaji fikra iliyosalimika. Wanasema pia nguvu yako ya kufikiri itaisha ukiwa una madeni mengi. Mistari ya Biblia kila ukiita itakimbia kwa sababu ya madeni, mpaka hisia ndani utapoteza. Ukiishi na mkeo itakuwa kama mtu na dada yake. Lakini kuna dawa hapa nitakuonesha inshallah, kifupi utakaa sawa. Lakini kitu cha saba, ukiwa mtumwa wa madeni utasababisha familia yako itakosa furaha. Hawezi kuwa na amani.
Umekuja kudaiwa, umekuja kukamatwa, utakuta muda wote nyumbani hakuna furaha kabisa. Ni mengi, ni mengi. Lakini pia ukiwa mtu wa madeni utakuwa huaminiki tena, na ukiwa huaminiwi ndio basi tena. Watu wakipotezea imani, mtihani mkubwa. Lakini pia ukiwa na madeni, sehemu ya imani yako itaathirika. Sasa utakuwa mwongo. Ukipigiwa simu, shekhe uko wapi? Niko Zanzibar, kumbe uko hapa hapa Dar. Na nyingine ukipigiwa hushiki, anakubadilishia namba. Huyu nani huyu? Kwanza una wasiwasi. Unapokea kwanza. Na loud speaker. Hey, niambie. Halo. Othman Michael. Unasema? Ongeza sauti. Siku afu sijui hii simu mbovu hii. Empiga baadaye. Na unamsikia vizuri. Utaitwa tapeli. Utaitwa tapeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua za kuepuka madeni, sizisemi kwa sababu kuna deni la Allah la sala linakuja sasa hivi. Lakini pia kinachosababisha madeni, matakwa kuwa mengi kuliko mahitaji. Tusio watu wa matakwa. Ukiwa mtu wa matakwa, wallahi utataka kila kitu. Niko na watoto ndani ya gari tunatembea. Mara utamsikia mtoto, baba, mpira ule, nunulie mpira. Haya matakwa mbia. Sawa, nitakununulia babangu. Mnaenda, baba angalia ndege, ndege. Haya yote matakwa, nitakununulia. Lakini baba maji, haya mahitaji haya. Bwana, lete maji mpe anywe huyu mtoto. Sasa wewe uwezo wako Sheikh ni kisasadu cha 20,000, una simu ya milioni, ufiki mbali. Kwa mwezi unapata 100,000, alafu wewe matumizi yako 600,000, huwezi ukafika mbali. Lazima utakuwa na madeni, utakopa hapa na pale. Kwa hiyo tukubaliane na maisha tuliokuwa nayo, si dhambi maisha ya chini. Inshallah taala ni anwani ambayo tumeitoa leo katika mhadhara wa kule. La mwisho Waislamu, la mwisho itabidi nilitaje kama amana ya kiilmu, lazima niliseme. Kuna mnyama anaitwa kondoo. Huyu kondoo ana siri nyingi sana, na leo nasema wazi wazi, tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Yule kondoo yule, unaochukua ule mkia wake. Ukishauchukua ule mkia utanishukuru sana. Unaupika mpaka unatoa mafuta. Ukishatoa mafuta, katikati una kamfupa. Kale kamfupa unakakaanga, afu unakatwanga kana kuwaunga. Alafu unachukua na zile kwato zile. Zile kwato zile unazipika mpaka zinatoa mafuta. Alafu unachanganya na kale kamfupa kote kale. Unapata mafuta kama haya ya hurufu mbahamu. Haya mafuta ukiyapata haya, kwanza ni tiba ya mambo mengi. Kama utakunywa vidonda vya tumbo vishaacha. Lakini jambo la pili, fangasi yoyote ya sehemu ya siri isosikia dawa, hii ni tiba yake. Ila kubwa zaidi, jambo la kwanza, mwanaume akipaka katika kiungo chake cha uzazi, cha kwanza atapata hisia kali ambayo itamsumbua. Cha pili atachelewa mpaka lisaa zima kabisa. Yaani hii ni tiba ya kweli kabisa. Na kama tutampa mtu yoyote hapa katika Busatu, wallahi wiki ijayo analeta mrejesho mzuri kweli kweli. Na haya mafuta, huu mfumo haujagunduliwa nje, ni hapa hapa ndani Tanzania. Ndio maana Sheikh Shafi kasema si tunaweza, na tunaweza kweli kweli,
Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah.
na tunaweza kweli kweli.
Asante.
Huwa siku zote nikitoa tiba naeleza pia vile inavyotengenezwa. Kwa hiyo ni kitu simple, mafuta ya kondoo tu, hamna chengine chochote, kwato tu. Sasa ndio ujiulize, huyo alogundua mpaka hizo kwato alikuwa anatafuta nini? Ndio hiyo Watanzania hatari kweli kweli. Yaani Watanzania waone hivi. Ndio mtu mmoja akasema, Watanzania kila kitu wako juu. Anasema kulitengenezwa kifaa, hichi kifaa kikiwekwa sehemu kina sensi, kina uwezo wa kumkamata mwizi. Katengenezwa Amerika huko, kilivyoingizwa Ulaya kapata wezi kama 50, eti Marekani wezi 50 tu. Kilivyoletwa Uingereza kapata kama wezi watatu. Kilivyoletwa nchi jirani Kenya kapatikana wezi kama milioni 10 hivi. Uganda usiseme. Lakini kilivyokuja mashallah Tanzania kikaanza kusensi kile kifaa chenyewe kikaibiwa. Chote kimeibiwa. Wewe unaona mchezo na Tanzania?
Achana na Tanzania, achana nayo Tanzania. Sasa mimi nishamaliza mafuta ya kondoo haya na dawa moja inaitwa Dhoful Jinsia, na zote hizi zinatoka Tanzania, na nyingine inaitwa Mathna wa Thulatha wa Rubaa, na nyingine inaitwa Alqawiyul Awwal. Kwa hiyo pia tatizo la nguvu za kiume kwa wanaume limegundulika Tanzania, linapona tena. Njoo hapa kwa Sheikh Othman Michael. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, mafuta ya kondoo mimi nimetesta.